Vipi?
Ah, mpaka napaliwa.
Umepotea njia ama?
Hamna, nimeelekezwa. Nimeelekezwa mpaka hapa. Kweli milima ikutani, binadamu tunakutana. Na baada ya kukutana kweli uchungu wa mwana ujuae mzazi. Samahani, lakini tunaweza tukaongea kidogo. Tukaongea dakika moja.
Bila shaka.
Sijapotea njia. Sijapotea njia kabisa. Ni mimi mwenyewe mashauri yangu, nimekaa, nimefikiria, nimewaza sana. Baada ya kuwaza nadhani Mwenyezi Mungu amenipa matumaini makubwa sana ya kuweza kufanya nini? Ya kuweza kupambana na hili jambo mpaka kufikia hatua ya mwisho. Nadhani Mwenyezi Mungu ndo alonituma nilipambania hili jambo kwa sababu uchungu wa mwana ujuae mzazi. Na baada ya kukuona napata kitu kizito, kwani kwamba damu ilikuwa inaniita. Mimi bwana Zama nimekutafuta muda mrefu, nimekutafuta muda mrefu sana. Miaka kibao ishapita, nimekutafuta muda mrefu na nashukuru Mungu nimekupata. Na nilikuwa nawaza, je, ndio utakuwa wewe? Maana hata mlango ulivyofunguliwa nikajua anatoka mwanajeshi. Unaweza uka forget nyumba kaingia nyumba ya wanajeshi. Kuna bi mkubwa mmoja hivi mimi nilimtafuta, nadhani sijui ndio shangazi yako, sijui nakumbuka kipindi kile kitambo tambo sana. Nilimpigia simu. Baada ya kumpigia simu nikamuuliza Zama yupo? Akaniambia mbona Zama yupo? Yupo. Ah, yuko wapi? Yuko sehemu fulani anakaa, wewe ukienda ukiulizia ulizia utafika tu, sio mbali sana na stendi. Umeona? Kwa hata kufika hapa ni maelekezo niliyotoka nayo huko mpaka kufika hapa. Sio maelekezo ya binadamu tu, maelekezo mpaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nadhani atakuwa anaendelea vizuri, sio haba. Sijajua sasa hivi atakuwa amefikisha umri gani.
Nani? Kafikisha umri gani nani? Mimi.
Ah, sio wewe.
Nani?
Mtoto yani kafikisha eh?
Gani? Mtoto gani?
Mwanangu.
Una mtoto na mimi?
Ah, yani ujue umesikia Zama?
Sijawahi kuzaa mimi. Sijui habari ya mtoto.
Ukisema hujawahi kuzaa utakuwa unakosea, kwa sababu mimi wewe nimekutupa una mimba. Yaani hata kama nimekutupa nilikwambia hiyo mimba sio yangu, nilikataa.
Sasa ushasema mtu umemtupa. Kuna haja gani tena ya kukumbushia kitu ambacho tayari ushakitupa? Wewe ushakuokota
Ah, ah, yani
chakula jalalani ambacho ushakitupa, manake kishaoza, kishaharibika, kishakuwa tena hakifai, kishaenda kwa Mungu. Nini tena?
Ah, yani ujue uzuri upo vipi? Yaani mimi nimekaa chini, nimefikiria, nimewaza, nikasema da, sio kweli kwa kitendo nilichokifanya, ngoja nirudishe memory nyuma.
Aha. Wewe?
Baada ya kurudisha, sio mimi, ni Mungu mwenyewe ndo aliamua kurudisha memory nyuma. Nadhani kipindi kile labda ulikuwa ni utoto tu ulikuwa unanisumbua. Sasa hivi nimekuwa na najua nini cha kufanya ili ni win kwenye hii game.
Okay.
Kwa hiyo nikasema ngoja nimtafute ili nijue damu yangu inaendeleaje. Wewe una damu yangu ambayo mimi mwenyewe nilikataa kwa mdomo wangu. Kwa hiyo nimeona sasa nije nimchukue mwanangu niondoke naye, naweza kumlea mimi mwenyewe babake.
Oh.
Tayari nipo imara sasa na uwezo wa kumlea, nikamchukua mwanangu nikaenda nikamlea. Kama wewe utakubali na yeye twende tukakae, kama umeshaolewa hapa utajua wewe umeolewa, lakini mimi nimekuja kumchukua mwanangu ambaye ndo damu yangu ambaye imeniita hapa niondoke nayo. Mimi sijaja kwa ajili yako,
Kwanza mimi nimekushangaa sana kufika hapa. Una ujasiri sana kama hivyo unavyosema.
ni Mungu.
Hujui mimi naishi na nani? Hujui hapa mimi niko wapi? Umekuja tu kichwa kichwa huyo huyo mzima mzima bila kujua information za hapa. Kwanza ulishasema umemkataa, tena umemkataa kwa kauli yako na mdomo wako na wewe ukithibitisha. Sio, unanielewa? Kwa kipindi chote cha mimba nazaa, mtoto anakuwa mpaka mtoto anajitambua. Saa hizi kuanza kumwambia yule baba yako siwezi. Hilo la pili.
Ah, ah.
Sijamaliza. Umeshaongea ulichokifata na kueleza ili uondoke.
Haya, nakusikiliza. Haya, nakusikiliza. Ila mwanangu ujue.
Kuhusu huyo ni mwanao unajua wewe, lakini hapa huyu mtoto tayari ana baba yake.
Ah, subutu. We.
Ana baba yake.
Subutu. We.
Sawa, wewe sema ubutu.
He.
Mtoto tayari nishampa baba mwingine toka mie.
Ah, ah. Yaani unampaje baba mwingine, unampaje kifofoo kama hivyo wakati unajua mbegu yangu mimi unampaje? Ah, hii sio kweli bwana, hii dharau bwana, unampaje wewe? Kwa mimi mwanangu akiniona ananiona mimi takataka. Sasa mimi anijui yani. Yaani kwamba
Anaweza na siwezi kumjulisha kwa sababu tayari ushamkataa.
wewe umekosea, umenikosea sana.
Sijakosea, niko sahihi kwa sababu ulivyomkataa ulitegemea afanyeje?
Sasa nimekwambia hivi, baada ya kukataa, huwezi jua akili yangu ilikuwa inanituma nini kipindi kile, akili yangu labda ilikuwa haijakuwa, lakini nishakuwa namtaka mwanangu niondoke naye damu yangu, unaniambia umempa baba mwingine mbegu yake au baba mwingine. Sasa ushamba gani? Ah, huo ushamba bwana.
Mtoto tayari ana baba.
Mimi namtaka mwanangu, namtaka mwanangu.
Unamtoa wapi?
Kwa sababu hata nikilala usiku ananijia ndotoni, ndio maana nikasema Mungu mwenyewe ndo kananiambia.
Wewe hata sura yake umjue anakujia vipi?
Ananijia ndotoni. Si nimemwona Facebook, si umepost sijui Facebook, nimeona mwanangu.
Utamuona hivyo hivyo Facebook, utamuona.
Sasa hivi Zama wewe una akili timamu kweli?
Zimenitimia kama wewe ulivyokuwa una akili zako timamu kumkataa mtoto.
Ah, mimi sikumkataa. Mimi kipindi kile nilikopo bado hoe hae. Mimi sio kwamba nilimkataa ile.
Sasa ukiwa wewe ndio unakataa mtoto.
Sikukataa, sema si ndio ile kama nani?
Muda wa kubishana sina. Umemaliza uondoke. Usinichoshe.
Kwa hiyo mimi mwanangu umempa baba mwingine.
Sio mwanao, hauna mtoto.
Yule mwanangu mimi bwana, wewe si nimekutupa, nimekukataa, una mimba bwana au mimba uliitoa? Eh? Ah, mimi bwana mimi sielewi bwana, mimi namtaka mwanangu. Mimi bwana masuala ya kuniambia umempa baba mwingine hapa. Hapa mimi naenda mahakamani. Haki ya Mungu tena mimi naenda mahakamani naandikisha kesi naandikisha kesi kwamba bwana mpenzi wangu nolompa mimba ameenda kumpa mimba baba mwingine. Kwa hiyo unashtakiwa kumpa mimba baba mwingine. Yaani mimba ni mimi nimekupa wewe, wewe umempa mwingine.
Okay.
Afu huyo mwingine ndo mwanae wakati wewe ndo umejifungua.
Huko panaweza pakatusaidia mimi na wewe kwa sababu huko kuna sheria ambazo hazimkandamizi mtu yoyote.
Haina noma.
Mshtaki ana sheria zake na mshtakiwa ana sheria zake.
Ngoja, mimi ndo mshtakiwa.
Kwa hiyo itakuwa bora sana.
Eti mimi mshtakiwa. Mimi ndo mshtaki. Na hapa kwanza sishapajua naweza kuja kumuiba kabla sijaenda mahakamani na kuja kumuiba.
Thubutu.
Yaani mimi mwanangu mimi unampa baba mwingine?
Baba nisipajue unakoenda.
Ah, we subutu. Mimi naenda mahakamani na kama sio mahakamani nakuja na muiba naondoka naye.
Unisumbui.